Eshipindi shia Khumwitsomie neshipindi shikhureranga amerwatso okhurula khubakambi ba mumbo mwa Kenya. Okhakosa okhulola amerwatso kalahonia omwoyo kukwo khwing'ang'ara ya Western Nyota buli esiku ya Jumatatu okhula esiku ya Jumapili, okhwanzira saa 12 asubuhi okhula saa 1 asubuhi. Ne siku ya Jumamosi amerwatso kalakhwitsira khwanzira saa 1 asubuhi okhula saa 2 asubuhi. Western Nyota TV, ano nio.
Mtazamaji tena, nashukuru sana kwa Mungu kunipatia hii nafasi. Nikaweza kuja tuweze kuwasiliana, tuweze kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kuniokoa, kunilinda na hata kunipatia hii nafasi bana. Sasa kabla sijaanza, leo nimekuwa katika kanisa la Broom Hill PEFA Church. Broom Hill PEFA Church ni pale kwa Bishop Joseph. Bishop Joseph akiwa huko Broom Hill, namsalimia. Kuna marafiki wangu ambao ninawapenda sana. Kuna huyu anaitwa Mr. Chesa Kizito. Mr. Chesa Kizito wa A-Team Security, namsalimia sana. Huyo ni jamaa we, wacha nimwachilie hiyo, hata yeye anajua, anafahamu, akiona hivyo anafahamu. Kwa hivyo Mr. Chesa Kizito, asanti sana, asanti sana. Ananiambia yeye anapenda sana Western Nyota TV. Na vile vile kuna rafiki yangu wa mwisho hapa, niweze kumuita nani, Mr. Kamau Engineer pale Line Lake Oil. Mr. Kamau Engineer, wewe ukiwa na gari yako patia huyu jamaa anaitengeneza mpaka inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo sasa, majina yangu kwa wenye wamesahau ni Rev Solomon Maina. PEFA Church ni kule Busia, kule Busia Samaki Estate, tukiwa na Bishop wetu Sakayo Wesonga, kumbuka ni Regional Bishop. Kwa hivyo neno lile ningetaka tuweze kupata leo liko katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5, mlango wa 5 mstari hapo wa 10, na nitaweza kusoma. Kumbuka ni Wafalme wa Pili 5, nitaweza kusoma mstari wa 10 peke yake, sitasoma kwingine mtazamaji. Kwa hivyo kama uko na Biblia unaweza ingia hapo tuweze kuona mahali pale. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mungu ni asanti kwa neno lako. Asanti kwa ajili unatupenda. Ninakuomba Mungu ukanitumie nikaweze kupeana neno lako. Mungu nisaidie, nipe ujuzi na hekima. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuweze kutazama dawa ya kitu kinaitwa dhambi. Kuna dawa aina nyingi, kuna dawa tofauti, hata wewe mtazamaji unajua. Lakini leo tuangalie upande mwingine ambapo ni dawa ya dhambi. Kuna mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari, ni mtu ambaye alikuwa ni wa heshima sana, alikuwa ni hodari, alikuwa ni mtu ambaye ameheshimika na alikuwa na cheo cha juu sana, na alikuwa amepigana vita. Vita ambayo Naamani amepigana lazima angewin. Yeye si wa kushindwa. Yeye ni mtu ambaye alikuwa ametrain sawa sawa. Na sasa alikuwa anapendwa sana na mtu ambaye ni mkubwa wake, ambaye alikuwa ni mfalme wake sasa, ambaye alikuwa ni kiongozi wake. Sasa kuna shida moja tu. Huyu Naamani alikuwa hata mali alikuwa nayo, alikuwa amefanya ushindi, alikuwa ameheshimika sana, Lakini kuna kitu kimoja ambacho alikuwa nacho. Alikuwa na ukoma. Ukoma ndio shida ambayo alikuwa nayo, na huo ukoma hakukuwa na uponyaji, yani hakukuwa na dawa. Na ukoma kwa wasomi huwa ina affect nerves na pia skin, ngozi inaharibika kiasi, na huwa inaweza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Sasa huyu jemedari, hiyo ndiyo shida tu alikuwa nayo. Na sasa kuna wakati walikuwa wameenda, ama watu wake, sababu yeye alikuwa na watu wanatawala, wakaenda wakamteka msichana mmoja. Huyu msichana alikuwa kutoka Israeli. Sasa ameletwa na yeye sasa ni mtumwa, anafanya kazi mahali pale, na kuna kazi ile alikuwa anafanya ni kufanya kazi kwa mke wa huyu Naamani. Sasa akiendelea na kazi, wamama, Mungu awabariki sana. Saa zingine wamama wanaweza kusaidia na wakusaidia zaidi, na wamama wanaongeanga. Sasa huyu mama huyu ambaye ni mke wa Naamani, wakaongea tu na kamsichana haka ambako kanafanya kazi pale. Akasema haka kamsichana kaja kazi, na wewe unaitaga mtu ambaye anakusaidia kwa nyumba eti maid wangu. Hapana, wewe usimuite maid bwana, mpatie hata afadhali muite auntie bwana. Ambia watoto wako wamuite auntie. Ama we hapana kumuita mfanyi nini maid. Saa zingine haiingiani poa. Sasa akasema hivi, unajua nini? Kama huyu mkubwa wangu ama kama angejua mimi ninajua mtu ambaye anajua mtu ambaye anaweza mponya, angetafuta namna. Na hiyo maneno ilitoka hapo ikaenda mpaka ikamfikia Naamani. Naamani wakati alipata hivyo habari, Biblia inasema habari hiyo akaichukua akaipelekea mfalme. Na wakati mfalme huyu alikuwa anaitwa Ben Hadad, mfalme ambaye ni wa Shamu, Syria. Sasa akamwambia, msichana ambaye ama mfanyikazi wangu amesema huko kwa Israeli kuna uponyaji, sasa nataka unisaidie. Huyu Ben Hadad akasema, nitaandika barua nimwambie mfalme wa Israeli akuponye. Watu wanatafuta uponyaji, kila mtu anatafuta uponyaji. Na sasa ninazungumza juu ya dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi ni nini? Sababu hiyo ni uponyaji mwingine, uponyaji wa kiroho. Sasa huyu Naamani akapatiwa barua na barua akapeleka. Lakini wakati barua iliweza kufika ama barua ilipopeanwa ikafika, mfalme wa Israeli wakati alipata ile barua eti imesema amponye Naamani. Ho, ho. Biblia inasema akararua mavazi yake, akayararua. Hiyo ni kuonyesha kujuta. Sasa alifikiri huyu mtu Ben Hadad ni kama anataka kuchukua vita, yani ni kama analeta vita, kwa sababu amemwambia jambo lile haliwezi kutendeka. Sasa naye huyu Elisha aliweza kupata habari, na wakati alipata habari akamwambia mfalme, akatumana kwa mfalme, tulia, Tulia, hiyo nitayafanya. Na basi mfalme akatumana Naamani aweze kuitwa na ni ndiposa aweze kuponywa na huyu Elisha. Na wakati alipata ile habari huyu Naamani, Biblia inasema aliweza kuchukua visawadi, na tukiangalia zile vitu alileta, anataka kununua uponyaji, ilikuwa zaidi ya milioni 3 dollars, zaidi ya 3 million dollars. Anataka uponyaji wa kitu kinaitwa ukoma. Ilikuwa inamsumbua, haikuwa mzuri, haikuwa kitu mzuri, ni kitu ambayo ilikuwa inamsumbua. Sasa kitu nataka ushike hapa, wakati alikuja watu walikuwa wanagojea waone ni nini kutakuwa, watu wanagojea waone itakuwa namna gani. But this time Elisha, na kumbuka huyu mtu ambaye anaitwa Naamani amekuja na ukubwa wake wote, mavazi, magari yake ya kijeshi kwa wakati ule, farasi ako, amekuja sasa. Matarajio yake anatarajia akiingia aheshimiwe, kwa sababu yeye ni mkubwa, aheshimiwe na aponywe, na pengine kukue na sherehe, na ndio atoe hii zawadi. Lakini huyu mtu, kitu huwa ninajiuliza, ameweza kupigana vita, Amepigana vita, amepigana vita nyingi, lakini hakuweza kupigana na ukoma ambao uko mwilini mwake. Sasa ndio huyu anataka Elisha atoke, Elisha atoke amponye, but Elisha alitumana, enenda ukaoge katika Yorodani. Ha, ha, ha. Yorodani, mtazamaji, ungejua Yorodani uchafu ile ilikuwa huko. Hey, hey. Watu wanasema na sitaki kumalizia nini river, nini river, nini river mnaijua? Ye. Sasa ilikuwa kama hiyo. Japo unasikia wanaanza kuisafisha na itakuwa smart. Hiyo nini river chafu sana, kila kitu hapo. Sasa Yordani ilikuwa hivyo. Na sasa huyu mtu ambaye ni mkubwa ameambiwa enenda, enenda ukaoge. Sasa kwa ukubwa wake aende akaoge kwa mahali ambapo ni pachafu. No. No. Anaambia mkubwa aende akaoge kwa uchafu. Na Dameski kuna mahali kwingi sana, kuna mito kadhaa. Kuna mito kadhaa ambayo ilikuwa na maji ambayo ni masafi, lakini enenda ukaoge. Alisikia vibaya, akasikia vibaya. Dhambi wakati inaondolewa katika maisha ya mtu kuna mfurutano. Mtazamaji, kuna siku moja baba yangu alikuwa analeta asali. Na mamu najua usikii, mamu usisikie tafadhali. Ino agitahi, mama agitahi. Ndugathikĩrĩrie ũrĩa ndĩrauga, usisikie venye ninasema. Sababu we mam, mimi ndio nilikula hako ka asali. Sasa asali iliwekwa kwa nyumba na nyingine wacha ile inakuaga na nini, ni ile ambayo inakuwa nyororo.
Sasa baba akaweka kwa nyumba, akaniambia, na wewe mtoto wangu, hiyo asali nimeweka hapo, usikule, tutakuja kula zote. Sema sawa. Hata mimi sikuwa najua kama kuna asali kwa roho. Sasa wewe baba umeniambia kuna asali na mimi sikuwa najua, kwa hivyo asanti sana. Sasa baba akaenda. Wakati alienda nikasema sasa nataka nionje kasali kadogo kwa kidole kimoja. Ha! Ya. Kumbe ni asali tamu namna hivi. Dhambi inakaa kama ni tamu, lakini kuna majuto. Dawa ya dhambi. Na ninakwambia ni wakati nilienda ya kwanza nikasema wacha niende na vidole viwili, but ni ya mwisho tu kabisa. I'm serious. Hey. Wacha nikuambie. Hii ya mwisho, na ninasema I'm serious, ni ya mwisho. Naenda na vidole vitatu na ni ya mwisho, sitarudia. Mtazamaji, asali kwa venye haikuwa container kubwa, wacha nikwambie nilimaliza. Na nilikuwa kila wakati nasema I'm very serious, najiambia I'm very serious, na ni mara ya mwisho tu ikaisha. Kumaliza sikukaa muda mrefu, baba ndiye huyu. Niletee ile asali nikuwekee kidogo, hao wengine pia nitawawekea, watakula baadaye. Ulikuwa umeweka wapi baba? Ulikuwa umeweka wapi? Nasema uniletee hiyo asali iko hapo ndani. Daddy, sijui ni wapi iko. Asali niletee hiyo container iko hapo, iko na asali. Nikaenda nikaleta. Kumbe hakuna kitu. Wa. Nani alikula? Daddy, sio mimi nimekula. Sio mimi. Nani amekula na ni wewe uko? Na hata mikono inaonekana. Nikashika mapenzi no. Dhambi. Dhambi inakaa kama ni nzuri, lakini dhambi ni kitu kibaya. Naamani ndio huyu. Naamani ndio huyu. Ako hapa anataka uponyaji. Pati amekuja na list ya jinsi ambavyo ataponywa. Ameambiwa aende akaoge. Aliambiwa aende aoge mara 7. Mtazamaji, kuna kitu kimoja nilijiuliza wakati nilikuwa najifahamisha hili neno. Mara ya kwanza angeoga, ndio aingie mara ya pili, angechukua muda gani ndio ajue aingie ya pili? Na ndio aingie ya pili, ni kwanza angetoka pale kwa maji alafu tena arudi tena. Hiyo ilikuwa challenge kwake, lakini lazima atii. Naamani ndio huyo sasa amekasirika kwa sababu hajaheshimiwa. Hata Elisha hajatoka kuja kumlaki na kuitwa majina makubwa. Ni kwa sababu yeye ni jemedari, mtu ambaye ameleta ushindi. Ameleta ushindi, ni mtu wa heshima na amekuja na magari ya kivita. Sasa mambo yamebadilika. Sasa amekasirika, na hata ameenda amekasirika, na wale wafanyikazi wake wakamfuata, kamwambia, mkubwa wetu, kama ungeambiwa jambo ngumu, si Lakini hili ni jambo dogo sana, tunakuomba ulifanye. Baada ya kuongea naye akakubali. Ukitaka dhambi itoke katika maisha yako, lazima kwanza ukubali uko na dhambi na ukubali unataka kuachana nayo. Na ukiwa hapo katikati ya wewe na kuachana na dhambi, ya wewe na dhambi ikuache, kuna mfurutano. Pengine uko hapo unanitazama, umepitia kwa mambo mengi, unajiuliza utaweza kutoka kwa dhambi namna gani? Utatoka namna gani? Itakuwaje? Itakuwaje? Marafiki watakuwaje? Wale ambao ulikuwa na wao watakuwaje? Kuachana na dhambi ni kitu cha muhimu. Nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo tunafaa tuachane na dhambi, tuingie kwenye wokovu, tumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, awe mwokozi wa maisha yako. Sasa Naamani amekubali, na zile zawadi zenye alikuwa amebeba Elisha alikataa. Kuna jamaa mfanyikazi wa Elisha ambaye alimfuata baadaye akamdanganya Naamani, eti nimeambiwa nichukue hizi vitu, lakini wakati alipokea akaenda nazo, karudi kwa Elisha pia akamdanganya, hakuna kitu amechukua, hakuna kitu amefanya. Elisha akamwambia, simu roho yangu ilikuwa pamoja na wewe wakati ulienda na ukapewa ukoma wa huyu mtu anaitwa Naamani, karudia huyu jamaa. Pande ule mwingine sasa Naamani ameenda na kuoga sasa. Mara ya kwanza anaoga, mara ya kwanza sijui alihesabu muda gani, akaenda ya pili, akaenda ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Lakini wakati ilifika mara ya saba akaoga, mwili wake ukabadilika, mwili wake ukabadilika. Mtazamaji, sijui ni mambo gani unapitia, sijui umefika wapi, sijui matendo yako iko aje, lakini hebu nikwambie, unahitaji wokovu, unahitaji dawa ambayo itakuondoa hizo dhambi, na dawa yenyewe ni Yesu Kristo. Mkubali, na yeye akiingia katika maisha yako, dhambi itaondoka. Lazima wewe ukubali. Huyu Naamani alikuwa na majivuno, alikuwa na kiburi, alikuwa anajua ni yeye tu, lakini miujiza, muujiza wa uponyaji wa maisha yake, muujiza wa uponyaji ambao ungeweza kuondoa ukoma, haungeweza kupatikana kwa hizo zote. Bangi unaweza ifuta, madawa unaweza tumia, usherati unaweza fanya, matusi unaweza fanya, madharau, vitu zote hizo zote haziwezi kuondoa dhambi. Unahitaji Yesu Kristo. Yesu Kristo ataweza kuondoa dhambi. Mkaribishe katika maisha yako. Ukiweza kumkaribisha katika maisha yako, lazima aweze kuondoa dhambi katika maisha yako. Usijali watu watasema namna gani. Watu watasema mambo mengi. Wakati umefanya vizuri watasema, wakati umefanya vibaya watasema, Unashindwa utafanya nini, lakini nataka nikuambie, mkaribishe Yesu katika maisha yako. It doesn't matter, haijalishi wewe uko aje. Wokovu si wa kununua, wokovu ni kwa neema, sio kwa pesa. Yohana 3 mstari wa 16, John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwana wake wa kipekee, ili mtu yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unahitaji uzima, tunahitaji uzima kila mmoja, na hauwezi kuupata kama haujamkubali huyu Yesu Kristo. Naamani alikuwa na shida, alikuwa anahitaji kitu ambacho kinaitwa uponyaji. Wewe hauna ukoma, kile unahitaji ni wokovu, kile unahitaji ni uponyaji wa kiroho. You need salvation, spiritual healing. Mtazamaji, wewe ni mtu wa maana, wewe ni wa muhimu. Haijalishi the situation, haijalishi vyenye maisha sasa imefika. Ukisikia venye watu wanasema, huenda roho au mwili wako ama ukasikia umerudi chini, huenda usitiwe moyo, sio wote watakutia moyo, lakini nakuambia ukimkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, atabadilisha mienendo yako, atabadilisha vyote ulivyo navyo. Anaweza leta mabadiliko katika maisha yako, anaweza. Mkaribishe Yesu Kristo. Yeye ndiye dawa ya dhambi ambayo iko katika kila mmoja. Lazima na inabidi tumkubali Yesu Kristo. Elisha akamwambia Naamani, ama akatumana ujumbe. By the way, sio yeye alienda, hakuenda, alitumana, akatumana ujumbe, mwambie Naamani aende aoge mara 7 kwa mto. Kumbuka huo mto nilikwambia ulikuwa ni mchafu, so kwa yeye hawezi kupata uponyaji. Naamani hata kama alikasirika, alikuwa anahitajika akuwa na uvumilivu sana, uvumilivu, sababu huo mto ulikuwa ni mchafu, na yeye alikuwa ni mtu ambaye ni wa heshima, so on haziingiani. Na sasa kuoga alihitajika aoge mara 7, si mara moja. Na kumbuka Dameski kulikuwa na mito miwili ambayo ilikuwa misafi zaidi. Moja ilikuwa inaitwa Abana na hii ingine ilikuwa inaitwa Farapari. Mito miwili misafi sana. Kwa nini Elisha hakumwambia huyu jamaa ambaye anaitwa Naamani aende aoge kwa mito misafi? Kwa nini alimwambia aende kwa mito ambayo si misafi? Wokovu hautakuja jinsi wewe unataka, itakuja jinsi Yesu anataka, jinsi Mungu anavyotaka. Na hata miujiza, ndio Mungu akutendea muujiza, utamwekea program jinsi ambavyo ataitenda. Yeye anajua, ako na mipangilio yake. Mahitaji ambayo uko nayo, when you are in need, unahitaji, usimwombe Mungu eti akuondoe kwa, tuseme uko na troubles, you are in trouble. Usimwombe Mungu eti Mungu niondoe kwa hizi mashida.
Saa zingine anaweza kukuondoa, lakini saa zingine mara nyingi huenda hawezi kukosa kukuja by the time unataka. Kile Mungu huwa anataka, yeye hutaka kuja ndani. Akuje ndani kwa mashida ambayo uko nayo, akuje asaidiane na wewe. Ukiona akina Daniel wakati alitupwa kwenye tundu la simba, tundu la simba. Wewe mtazamaji, wewe nakusikia venye unasema. Wewe msiki. Okay, sawa. Anasema wale watu wa Greek wanasemaga shiba na sisi tunasemaga siba. Ni sawa sawa. Sasa huyu mtu anaitwa Daniel akarushwa pale ndani na Mungu alikuja akaweza kutenda muujiza kwa njia yake. Mungu alitenda muujiza pale. Danieli hakutolewa wakati alirushwa, hakutolewa wakati ule. Muujiza ulitendwa ndio alitolewa baadaye. Na sasa kitu kingine, kuna Meshach, Shadrach and Abednego. Hao pia walisema kuwa hata wakirushwa kwenye moto, Mungu anaweza kuja akawaokoa, na hata asipowaokoa wao hawataweza kuinamia zile miungu zilikuwa za mfalme. Na utaona kuwa wakati umekuwa katika mahitaji, mwalike Mwenyezi Mungu ndani, mwalike katika mahitaji yako, ataweza kukupigania mpaka uweze kutoka. Mungu wakati anaruhusu mahitaji kama hayo yaingie katika maisha yako, anataka aweze kukusaidia ndiposa uweze kuwa na ushuhuda bila kupitia kwenye majaribio. Na niliwaambia ya kuwa Mungu siye yeye analeta, tunasiita nini? Kuna test. Mungu huwa analeta test, anakutest. Na akikutest ataweza kukuondoa kwenye majaribu na ataweza kukusaidia, ataleta njia yako ya kuondoka mahali pale ama ya kupata ushindi. Na ni vizuri umwalike Mungu, na ukimwalika Mungu lazima utaenda through na utapata ushindi. Kwa hivyo wewe unaposikiza, wewe unapotazama, unahitaji sasa wokovu, unahitaji dawa ya dhambi, na dawa ya dhambi ni nzuri. Wakati mtoto anapewa dawa, mitoto tule tudogo tukipewa dawa, wakati unakapea weka kwa mdomo, kanaanza kwanza kajue kama ni tamu ama si tamu. Kakisikia ni tamu kana meza, kakisikia si tamu hata kanaweza anza kulia. Dawa inaleta uponyaji, na kila mtu anahitaji uponyaji, na uponyaji ambao hapa tunaotazamia, mfano huyu wa Naamani. Naamani ni uponyaji alipata, ni mfano wa wokovu. Uponyaji wa Naamani na ulinganisha na mfano wa wokovu, sababu kulikosekana aina yoyote ya dawa ambayo ingeweza kuondoa ukoma, lakini dawa moja tu ni kuenda kuoga. Aliambiwa aese kuenda kuoga mara saba, 7 times. Akaenda akaoga, na Biblia inasema kuwa aliweza kupata uponyaji. Ni jambo gani ambalo uko nalo mtazamaji? Ni jambo gani ambalo linakusumbua? Ni jambo gani ambalo unahitaji kumpatia Mwenyezi Mungu? Inahitajika uchukue hatua ya imani. Take a step of faith. Take a step of faith na utaweza kufaulu.
A step of faith is important. Listener, unahitaji uchukue hatua. Mungu atabadilisha maisha yako, na ukimkubali aingie ndani yako, ataweza kuondoa dhambi. Magonjwa mengine ambayo tunakuwa nayo, na sio yote, sijasema ni yote, magonjwa mengine yanatokana na dhambi, na wewe unaweza achana na dhambi na magonjwa hayo pia yakakuacha. Ni vizuri kumrudia huyu Mungu wetu. Ni vizuri kumwalika Yesu Kristo katika maisha yako. Naamani alikuwa na kila kitu, alikuwa na heshima, alikuwa ameheshimika sana, alikuwa ni hodari, alikuwa yeye ndiye kusema. Lakini kitu kimoja kilikosekana, na kile kilikosekana ni kitu ambacho kinaitwa uponyaji. Unaweza kuwa uko na kitu chochote, uko na vitu vyote, unaweza kuwa uko na mali, unaweza kuwa uko na vitu vyote, hata ugonjwa hauna, but wokovu haujapata. Kwa hivyo uko na dhambi. Na sasa ukimwalika Mungu katika maisha yako, ndipo utaweza kujua kile ambacho ninakwambia. Ni vizuri ujaribu Mungu huu, umjaribu kama akiingia katika maisha yako inakuwaje? Ni nini kitakuwa? Je, kuna mabadiliko ama unabaki vile vile? Hapana, kunayo mabadiliko. Unahitaji Mungu. You need God. You need salvation. Unahitaji wokovu uweze kuingia katika maisha yako. Dawa ya dhambi imepatikana. Dawa ya ukoma ilikuwa imekosekana, ilikuwa ni ngumu, haikuwa iko. Sasa kama mtu ako na kila kitu, itakuwaje? Ako na uwezo, ako na mali, lakini kuna kitu ambacho kinamsumbua. Kulikuwa ni ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa huyu ndio ulikuwa unamsumbua, sababu kila mtu angeuona, kila mtu angeona, anaona huyu mtu ni tofauti na sisi. Pia kama vidole vimekatika hapo sasa huenda akaanza kupata uchungu. Japo wasomi wanasema kuwa hainanga uchungu, sababu ikiadvance haina uchungu kwa sababu ina affect nerves. Sasa kitu cha muhimu ni kujua kuwa uponyaji, na kama huyu jemedari aliweza kutafuta uponyaji, wewe nawe ni nani usitafute uponyaji? Wewe ni nani usitafute uponyaji? Uponyaji wa dhambi. Uponyaji wa dhambi umepatikana, na dawa hii ni free, hakuna malipo. Na watu wamekuwa kama huyu Naamani alileta hizi more than $3 million. $3 million ni pesa nyingi. Sasa ibadilishe kwa nchi yako ujue itakuwaje. Kwa currency ya nchi yako ujue itakuwaje sasa. Kwa hivyo kile kitu kiko, watu wanajaribu kununua hata miujiza, hata makanisani mengine, na sio wote, ni wachache sana. By the way, wachungaji Mungu awabariki sana. Wachungaji Mungu awabariki sana. I repeat, ni wawili, utakuta ni wawili watatu ambao wanauza miujiza. Miujiza ni free. Kanisani chochote unapata, especially neno hili unalipata ni free. Unapewa free, unapeana free. Mungu anakupatia hiyo neema ya kupeana neno, anakupatia Bila malipo, na wewe upeane bila malipo. Kwa hivyo kanisani ama kwa Mungu hakuna vitu vya kuuza. Hakuna vitu ambavyo ako nazo sio za kuuza, ni anapeana free. Kwa hivyo mtazamaji, pengine uko hapo unajiuliza, nitafanyaje niweze kuondoka kwa hizi dhambi? Ni wewe kumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Umkubali aweze kuwa mwokozi wa maisha yako. Umkubali na umuite katika maisha yako. Kwa hivyo rudia nyuma yangu. Mungu Baba, nimekuja mbele zako na kuomba unisamehe dhambi zangu, na kuomba uondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kutoka leo nimekukaribisha katika maisha yangu. Kama umerudia ombi hilo pamoja nami, ningetaka nikwambie kuwa wewe umeokoka. Kwa hivyo anza kusema umeokoka na uende kanisa ambalo liko karibu na wewe, lile ambalo linaamini wokovu. Enda umwambie mchungaji uliweza kuokoka wakati ulipata mahubiri katika televisheni ya Western Nyota TV. Kwa hivyo mtazamaji, tafuta kanisa nzuri, enda huko uweze kuambia wewe umeokoka. Achana na dhambi sasa. Wacha kufikiria vyenye watu watasema, waseme chochote, wewe usijali. Mkaribishe Mungu katika maisha yako, kwa sababu anakuhitaji na anakupenda. Kwa hivyo mtazamaji, Mungu aweze kuwabariki sana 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 sana. Tutakuwa tukikutana na nyinyi kama tulivyosema kila Jumapili ya mwisho wa mwezi hapo saa 1 kamili. Mungu aweze kuwabariki. Si tukutane wakati mwingine jameni. Asanti sana na Mungu awabariki sana.
Eshipindi shia Khumwitsomie neshipindi shikhureranga amerwatso okhurula khubakambi ba mumbo mwa Kenya. Okhakosa okhulola amerwatso kalahonia omwoyo kukwo khwing'ang'ara ya Western Nyota buli esiku ya Jumatatu okhula esiku ya Jumapili, okhwanzira saa 12 asubuhi okhula saa 1 asubuhi.